Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye matangazo haya hapa ya mchana leo Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Mpenzi mtazamaji, tunakuletea matangazo haya hapa moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tumekuandalia mengi yakiwamo Marekani yaiambia Israeli kuwa haitashiriki kabisa mashambulizi yoyote ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Pia katika mgogoro huo wa Iran pamoja na Israeli, bei ya mafuta imeshuka baada ya shambulio. Kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa maporomoko yameua takribani watu 12, zaidi ya 50 bado hawajulikani walipo. Na nchini Tanzania utasikia taarifa kule bungeni kwamba ripoti 21 za CAG zimetua pale bungeni kwa ajili ya kujadiliwa. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, ambatana na mimi moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari hizi za mchana moja kwa moja katika taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba ikulu ya White House imeionya Israeli kwamba Marekani haitashiriki katika mashambulizi yoyote ya kulipiza kisasi dhidi ya Iran. Maafisa wakuu wa utawala wamesema zaidi ya ndege 300 zisizo na rubani na makombora zilirushwa Israeli usiku kucha, jambo ambalo Iran ilisema ni kujibu shambulio la Aprili 1 dhidi ya ubalozi wake nchini Syria. Takriban silaha zote zilidunguliwa na majeshi ya Israeli, Marekani na washirika kabla ya kufika katika malengo yao. Maafisa walisema Joe Biden alitaka Israeli kuzingatia majibu yake kwa uangalifu zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumapili jana, afisa mkuu wa utawala alisema kuwa Bwana Biden aliwaambia waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufikiria kwa makini sana na kuweka mikakati kuhusu jinsi vikosi vyake vitajibu hatua hiyo ambayo haijawahi kushuhudiwa. Mashambulio ya kwanza ya moja kwa moja yaliyofanywa na Irani nchini humo. Afisa huyo aliongeza kuwa utawala wa Biden unaamini kuwa Israeli ilipata kilicho bora zaidi katika mgogoro huo ambao ulianza wakati makamanda wakuu wa jeshi la Irani walipouawa katika jengo la ubalozi wa Irani nchini Syria. Takribani asilimia 99 ya makombora, ndege zisizo na rubani na makombora ya baharini yaliyorushwa wakati wa operesheni unakwambia kulipiza kisasi cha Irani zilidunguliwa au kunaswa, jambo ambalo maafisa wa Marekani wanaashiria kuwa ni ishara kuu ya jeshi la Israeli dhidi ya Irani. Ndege za Marekani pamoja na vyombo vya majini vilidungua makumi ya makombora ya Irani wakati shambulio hilo zikifanyika. Zaidi ya ndege zisizo na rubani 80 na angalau makombora 6 yalitunguliwa na ndege na vyombo vya maji vya Marekani au vikosi vya ulinzi vya anga huko Iraki. Wanasema hii ni pamoja na ndege 7 zisizo na rubani na kombora la balistiki walipokuwa wakijiandaa kurusha kutoka Yemeni. Afisa mkuu wa jeshi la Marekani aliongeza katika taarifa ya siku hiyo ya jana. Mazungumzo yalifanyika kati ya Bwana Biden pamoja na Netanyahu wakati wa hisia kali baada tu ya shambulio hilo ambalo lilijumuisha takriban makombora 100 ya balistiki yaliyorushwa na wakati mmoja kuelekea nchini Israeli. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mgogoro wa Irani pamoja na Israeli, bei ya mafuta imeshuka baada ya shambulio. Bei ya mafuta imeshuka mapema barani Asia baada ya shambulio la kulipiza kisasi la Irani dhidi ya Israeli mwishoni mwa juma. Brent crude, kigezo muhimu cha bei ya mafuta kimataifa, ilishuka lakini bado ilikuwa inafanya biashara karibu ya dola 90 kwa pipa siku ya Jumatatu asubuhi leo hii. Bei zilikuwa tayari zimepanda kwa matarajio ya hatua ya Irani, huku Brent crude anakwambia ikikaribia kupanda kwa miezi 6 wiki iliyopita. Waziri wa ulinzi wa Israeli Amesema mabadiliko ya Irani, makabiliano na Irani bado hayajaisha. Ni wazi soko la mafuta halioni haja ya kuhusisha tishio lolote la ziada la usambazaji wakati huu, mchambuzi wa nishati Van der Hill alisema. Brent Crude inasema kwamba kushuka chini ya alama ya dola 90, lakini mvuto mkubwa hauwezekani, kwani wafanyabiashara wanasalia kuzingatia hatari zinazohusiana na migogoro ya Gaza pamoja na Ukraine. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende tukaangalie yanayoendelea kule nchini Kongo, ambapo tunaambiwa takribani watu 12 wamefariki na zaidi ya 50 bado hawajulikani walipo baada ya mvua kubwa kusababisha bonde kuporomoka kwenye mto kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa mujibu wa afisa wa eneo hilo. Maporomoko ya ardhi yalitokea siku ya Jumamosi saa 6 mchana katika wilaya ya Ibaye Lubwe katika jimbo la Kwilu. Wanasema mafuriko hayo yalisombwa na kupeleka udongo na uchafu kwenye ukingo wa mto Kusai, ambapo mashua ilikuwa ikitia nanga na watu walikuwa wakifua nguo. Gavana wa muda wa mkoa huo alisema miili 12 imetolewa kwenye vifusi hadi sasa, ikiwa ni pamoja na wanawake 9, wanaume 3 na mtoto mchanga. Takribani watu 50 hawajulikani walipo, lakini tunaendelea kupekua udongo, alisema, na kuongeza kuwa uwezekano wa kupata manusura ulikuwa ni mdogo, kwani tukio hilo lilitokea majira ya saa 12 kabla. Mratibu wa jumuiya ya kiraia katika eneo hilo amesema kwamba maporomoko hayo pia yaliangukia watu waliokuwa wakinunua bidhaa sokoni. Alitoa idadi ya vifo vya watu 11 na manusura 7 waliojeruhiwa vibaya na zaidi ya watu 60 wakiwa hawajulikani waliko. Mipango duni ya mjini na miundombinu duni kote Kongo hufanya jamii kuwa katika hali zaidi mbaya ya mvua kubwa ambayo inazidi kuongezeka mara kwa mara barani Afrika, kulingana na wataalamu wa hali ya hewa. Tukitoka kule nchini Kongo, mpenzi mtazamaji, turudi Tanzania. Pia tunakutana na mafuriko ya Tanzania ambayo pia tunaambiwa takribani watu 60 katika nusu ya kwanza ya mwezi huu wameuawa. Wanasema takribani watu 60 wamekufa tangu kuanza kwa mwezi huu kutokana na mvua kubwa na mafuriko ambayo yamekuwa yanaendelea katika mikoa kadhaa katika nchi ya Tanzania. Eneo la pwani la nchi hii ya Tanzania katika Afrika Mashariki ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi, huku mafuriko yakiharibu maelfu ya mashamba huko Mubale Matinyi, msemaji wa serikali alisema katika taarifa yake. Wanasema madhara makubwa ya mafuriko yanashuhudiwa katika eneo la pwani ambapo watu 11 wamefariki kufikia sasa. Amesema vifo 58 vimerekodiwa hadi sasa kutokana na mafuriko hayo. Siku ya Ijumaa iliyopita watoto 8 wa shule walifariki baada ya basi lao kutumbukia kwenye korongo lililofurika kaskazini mwa nchi hiyo. Aprili, anakuambia Aprili ni kilele cha msimu wa mvua nchini Tanzania. Mwaka huu umeshuhudia mvua kubwa zaidi ya miaka ya hivi karibuni. Mvua hiyo kubwa pia imesababisha vifo vya takribani watu 13 na wengine 15,000 kuyahama makazi yao katika nchi jirani ya Kenya. UN ilisema hali ya hewa ya El Nino imezidisha mvua za msimu wa mwaka huu, wataalamu wa hali ya hewa wameripoti. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo tubaki hapa hapa nchini Tanzania moja kwa moja tuelekee mpaka kule bungeni ambapo tunaambiwa ripoti 21 za CAG zimetua bungeni. Taarifa 21 za madini na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa 2022 2023 zimewasilishwa bungeni leo hii Jumatatu Aprili 15.
Anasema ripoti 21 za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG za ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa 2022/23 zimewasilishwa bungeni. Kukabidhi ripoti hizo kuna kuja baada ya CAG Charles Kichere kuikabidhi kwa Rais Samia Suluhu Hassan Machi 28, 2024 Ikulu Chamwino katika jiji la Dodoma. Kwa mujibu wa ratiba ya shughuli za leo Jumatatu Aprili 15, 2024 iliyotolewa na Bunge, ripoti zilizokabidhiwa ni ukaguzi wa taarifa za fedha za serikali kuu kwa mwaka wa fedha, ukaguzi wa taarifa za fedha za mamlaka za serikali za mitaa na ukaguzi wa taarifa za fedha za miradi pamoja na maendeleo. Ripoti nyingine ni za ukaguzi wa taarifa za fedha za mashirika ya umma, ufanisi na ukaguzi maalum, mifumo ya tehama, upatikanaji wa huduma za afya ya akili pamoja na ufanisi kuhusu udhibiti wa vifaa tiba katika hospitali ya vituo vya afya vya umma. Nyingine ni ufanisi kuhusu udhibiti pamoja na mawazo ya biashara, udhibiti wa usambazaji wa mbolea kwa wakulima, udhibiti wa elimu ya ufundi nchini, usimamizi wa urejeshaji wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na ufuatiliaji. Ripoti nyingine ni ufanisi kuhusu udhibiti na tathmini ya umahiri wa watumishi katika sekta za umma, utekelezaji wa programu za urekebu wa wafungwa, usimamizi wa mipango miji na usimamizi na ufuatiliaji wa watoa huduma za bima nchini. Ripoti ya ukaguzi usimamizi wa fukwe, uwezeshwaji wa wachimbaji wadogo wa madini, usimamizi wa rasilimali za uvuvi, usimamizi wa uingizaji wa mafuta nchini, taarifa kuhusu ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi za ufanisi yaliyotolewa mwaka wa 2000. Pamoja na mambo mengine, ikakabidhi ripoti hiyo kwa Rais Samia. Charles Kichere alisema amebainisha mashirika matano ambayo yamepata hasara ya mabilioni ya shilingi. Mashirika hayo ni shirika la ndege Tanzania ATCL, kampuni ya mawasiliano Tanzania TTCL, shirika la reli Tanzania TRC, kampuni ya uwekezaji Tanoil na shirika la Posta Tanzania. Rais Samia aliahidi kwenda kuzifanyia kazi dosari zilizobainishwa na CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili zisijirudie tena. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa twende tukaangalie habari za michezo. Tunaambiwa mbio za kuwania taji la ligi ya Premier, Arsenal pamoja na Liverpool za jukwaa, huku Man City wakipanda juu. Wanasema kwamba Arsenal walikuwa na matarajio makubwa wakati timu yao ilipomenyana na Aston Villa, lakini uwanja wao ulisalia bila mashabiki dakika 90 baadaye katika mbio za kuwania taji la ligi kuu ya Uingereza baada ya matokeo kuchukua mkondo tofauti. Liverpool walikuwa wa kwanza kujikwaa katika kichapo cha kushtukiza kutoka kwa Crystal Palace kabla ya Arsenal kulazwa 2-0 na Aston Villa katika uwanja wa Emirates. Wanasema kinyang'anyiro cha kushinda ubingwa huo sasa kimekuwa ni kikali, huku kukiwa na pointi mbili pekee zinazotenganisha timu tatu za juu baada ya Manchester City iliyokuwa ya tatu katika jedwali kabla ya weekend kuchukua uongozi baada ya kuilaza Luton 5-1. Swali kubwa sasa, je, wanasema Arsenal pamoja na Liverpool wataimarika kutokana na vipigo hivyo au kasi ya kuwania ubingwa umebadilika kwa upande wa Manchester City? Mpenzi mtazamaji, tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba wanariadha wa Afrika wajipata katika uchunguzi wa mbio za nusu marathon za China. Waandamizi wa mbio za Beijing Half Marathon wameanzisha uchunguzi kuhusu madai ya upangaji wa matokeo ya mbio zinazohusisha wanariadha wa Ethiopia pamoja na Kenya. Katika picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwanariadha wa Ethiopia Hailu na mwanariadha wa Kenya Robert Keter wanakuambia walionekana kumwachia kimakusudi mwanariadha wa China kushinda mbio za nusu marathon siku ya Jumapili.
Waafrika watatu walionekana kupunguza kasi walipokaribia mstari wa kumalizia, wanasema na kuashiria mara kwa mara kumwachia Mchina huyo hadi afike kwenye utepe wa kumaliza. Wanasema Mchina huyo ni mshindi wa medali ya dhahabu ya mbio za marathoni za michezo ya Asia 2023, kisha alipongezwa na wanariadha watatu wa Kiafrika baada ya kushinda mbio hizo kwa sekunde. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii wa Uchina wamekosea ushindi wake kuwa wa aibu na usio wa kimichezo, huku kukiwa na uvumi kwamba matokeo ya kinyang'anyiro hicho yalichakachuliwa. Tunachunguza na tutatangaza matokeo kwa umma mara tu tutakapopatikana, mwakilishi wa ofisi ya michezo ya Beijing aliambia shirika la habari la AFP siku ya leo. Mratibu wa mbio za marathon pia alithibitisha kuwa uchunguzi umeanzishwa mara moja. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa ya mchana ambayo nilikuwa nimekuandalia moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV kwa habari zaidi ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa.